Vibration Viwandani, na katika Vibration Viwandani tunaongea na wahusika mbalimbali ambao wanahusiana na masuala ya usafirishaji, wanahusiana na masuala ya uwekezaji na kila kitu ambacho kinahusika na masuala ya viwanda. Kama unavyojua propaganda za Mheshimiwa John Pombe Magufuli anavyotetea masuala ya viwanda, lakini swala la usafirishaji pia linahusika kwa kiasi kikubwa sana katika maendeleo ya viwanda. Lakini leo nimepata bahati ya kutembelea visiwa vya Pemba na Unguja, Zanzibar, na katika safari zetu tumezunguka sana, lakini tumekutana na baadhi ya viwanda, tumekutana na wawekezaji, tumekutana na vitu vingi, lakini pia tukabahatika kuingia kwenye meli ya serikali, meli ambayo inaitwa MV Mapinduzi. Hii meli nikaona si budi basi ili wewe pia mtazamaji uweze kuiona na uweze kunufaika kutambua kwamba Zanzibar kuna kitu gani ambacho kinavutia zaidi. Ukitaka kuja Zanzibar uweze kutumia usafiri gani ili uweze kuenjoy basi na kuona serikali yetu ina umuhimu gani na inafanya vitu gani. Leo nitakuwa na wahusika wa kwenye hii meli. Mimi ni mgeni lakini pia napenda wajitambulishe wenyewe. Karibu sana. Sote unakuwa na mimi Messi Nkomola. Karibu. Habari yako mheshimiwa? Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Vibration ambacho kinahusika na masuala ya viwanda, lakini pia tunakuhoji wewe kwa ajili ya kutaka kujua mtazamaji ili aweze kuona kwamba apate kujua kwanza historia ya hii meli, lakini pia inarahisisha kiasi gani usafiri wa hapa Pemba na sehemu zingine ambazo inaenda ambao msifahamu utazielezea, lakini pia utaongelea mengine mengi. Karibu, ujitambulishe kwanza kwa jina.
Asante. Naitwa Khamis Ahmed, ni afisa mkuu wa meli hii ya MV Mapinduzi 2. Ni meli ambayo imetengenezwa mwaka 2015. Imemaliza kutengenezwa na ikawasili Zanzibar mnamo mwezi wa Disemba, na kwenye Januari 8 ikaanza kazi kati ya visiwa vya Zanzibar, yani Unguja na Pemba, ikiwemo Dar es Salaam na visiwa vya Komoro. Tokea mwaka huo kazi yetu ni hiyo, kusafirisha abiria na mizigo yao katika maeneo ya East Africa na hadi Komoro. Ina uwezo wa kuchukua abiria 1200 pamoja na mizigo tani 200 yakiwemo magari. Kama ulivyosema, ni meli inayomilikiwa na serikali chini ya usimamizi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni juhudi za rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein wakishirikiana na viongozi wengine.
Tukiongelea juhudi za viwanda kwa Zanzibar, unafikiri meli hii itaweza kusaidia kwa kiasi gani? Kwa sababu tukiongelea masuala ya viwanda kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinahitajika. Labda unafikiri kwa meli hii inaweza ikakusaidia kwa kiasi gani?
Msaada wake mkubwa ni kusafirisha bidhaa, ikiwa kupeleka kwenye viwanda ili watengeneze bidhaa au bidhaa zenyewe kuzipeleka masokoni. Kwa hivyo bila usafirishaji au bila usafiri, viwanda navyo vinakuwa havina ufanisi mzuri. Kwa hivyo vitu kama hivi ambavyo vinarahisisha usafiri aidha wa bidhaa au malighafi, basi itakuwa imetia msukumo mkubwa wa dhana ya viwanda na biashara kwa ujumla.
Nilitaka uongelee kuhusu usalama. Usalama wa chombo chenyewe upo kwa kiwango gani?
Kama nilivyosema, hii meli imejengwa mwaka 2015 kwa maana kuwa iko kisasa zaidi. Na tukisema kisasa zaidi ina maana ina usalama wa hali ya juu ukilinganisha na hali zetu na mazingira yetu. Tukichukulia historia, chanzo cha meli hii ni kutokana na matokeo ambayo yalitukuta visiwani kwetu ya kuzama meli na watu wengi kupoteza maisha. Sasa hayo ndo yakazaa mawazo ya kuwa tuagizie meli ambayo itakuwa kwa usalama zaidi ukilinganisha na tulizokuwa nazo. Kwa hivyo ukiitizama meli hii ina hali zote za usalama kimataifa na imejengwa katika mazingira ambayo inahimili bahari ya mazingira ya kwetu. Ina vifaa vya kutosha na ni vyema nikakuonesheni ili mkaweza kuviona mkathibitisha hayo.
Ambavyo vina uwezo wa kuokoa zaidi ya wale abiria ambao tunaruhusiwa kubeba. Tunachukua abiria 1200, lakini tuna uwezo wa kuokoa hata 1500 kwa wakati mmoja. Kwa hivyo kwa masuala ya usalama, meli hii kwa usalama zaidi na inahimili sana. Sasa kwa faida ya watazamaji kwa jumla, kwa sababu tunapata maswali ambayo yanauliza mbona haina dirisha, mbona hivi, lakini yale yote ni katika hali ya kiusalama kisasa. Meli za kisasa zinajengwa hivyo kwa sababu ya yale matukio ambayo yanatokea sana baharini. Kwa hivyo ukiiona utaona watu wanauliza maswala labda mlango hivi, mlango hivi, lakini yale yote ni kwa mujibu wa sheria za meli za abiria kwa wakati huu.
Uliongelea kwamba ina uwezo wa kuokoa watu zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja. Nilitaka kujua kivipi?
Ya vifaa, kwenye vifaa vya kuokolea tunaanza vya kuokolea mmoja mmoja, zile life jacket tunaishi.
Yeah, vina idadi ya kiasi gani?
Tuna idadi kama 1580 zikiwemo za watu wazima na watoto. Tuna kitu kinaitwa lifeboat pia mtaziona. Unaona? Sasa hivi tukivijumlisha hivi idadi yake ya kuchukua abiria zaidi ya 1200. Kwa hivyo tuna vifaa vya nasema vya kutosha, kwa maana kuwa sio vya aina moja, kwa sababu ziko meli zikiwa na life raft zinakuwa na life raft tu, hazina lifeboat, na zipo ambazo zikiwa na lifeboat zinakuwa na lifeboat tu, lakini hizi zimechanganya lifeboat na life raft, kwa maana kuwa tunaweza kuzitumia.
Unawaambia nini wawekezaji ambao wanakuangalia sasa hivi? Unawaambia nini kuhusu usafirishaji wa bidhaa zao kuja Pemba na sehemu zingine kwa kutumia meli hii?
Naambia tuunge mkono zile jitihada za viongozi wetu. Tuitumie hii meli, tuitumie kusafirisha mizigo yetu, tuitumie kusafiri kama abiria, tuitumie kwa kiwango ambacho inastahili. Toka ije ina miaka 5 hii, lakini sisi tunaona bado haijatumiwa katika kiwango kile ambacho kinastahili. Kwa hivyo tunawahamasisha waendelee kuitumia, kwa sababu mizigo yao itakuwa salama, imo ndani, haipati jua wala mvua wakati inasafirishwa, na abiria wenyewe wako salama, wamo ndani, hawapati mvua wala jua wakati wanasafiri. Na kama tulivyoeleza, meli ina uwezo mkubwa wa kustahimili bahari yetu hii ya hapa visiwani na maeneo ya karibu ya East Africa. Kwa hivyo tunahamasisha waitumie. Kawaida tunaposafiri kunakuwa na watu wawili ambao wanaongoza meli. Kunakuwa na ofisa wa zamu na tunaita AB wa zamu. Kama unavyoona pale kijana ambaye ameshika sukani kwa nafasi yake anakuwa ni AB, na ofisa ambaye amekaa kwenye kiti kule anakuwa ni ofisa wa zamu ambaye wanatuongozea. Sasa hawa unaowaona wengine ni wanafunzi. Kawaida tunapata sana vijana ambao wanatokea DMI kule, tunakuwa tunawafundisha kwa sababu pamoja na sifa za meli hii kuwa nyingi, basi ipo ambayo ni nzuri sana kwa wanafunzi kwa sasa hivi, kwa sababu meli zetu tulizonazo nyingi katika maeneo haya ni kongwe, kwa hivyo vile vifaa vya kisasa vinakuwa hamna. Sasa kwenye meli yetu hii mna kila aina ya vifaa vya kisasa katika kuongoza meli.
Nilitaka kuangalia kwa mfano pale anapoendesha kwenye gari, huwezi tu ukaachia steering ukamweka mwingine huku gari inaendelea kumove. Vipi kuhusu yeye akitaka kuwasha na kushift akaja mwingine akashika, inakuwa haina tatizo, inaendelea kawaida au inatakiwa iwe
Katika kupokezana hakuna tatizo, wanapokezana katika hali ya kawaida. Lakini pia meli yetu ina uwezo wa akaondoka kabisa pale, tukaweka autopilot na ikawa inajiongoza wenyewe.
yenyewe?
Yule ofisa wa zamu atakuwa ana monitor tu, Lakini kuongoza meli itakuwa inaweza kujiongoza wenyewe baada ya kuiweka autopilot.
Lakini kama hii meli ina uwezo wa kujiongoza yenyewe, kuna haja sasa ya wale kuwa na kazi pale?
Kuna haja ya kuwa na kazi kwa sababu meli ni chombo, hakina macho wala hakina akili, ni kama kompyuta, unaikomandi ndio inafanya kazi. Kwa hivyo na vifaa vilivyoko hapa hata ukiviona vingi viko kama kompyuta. Kwa hivyo lazima aweko mtu aviongoze ndio vifanye kazi. Kwa hivyo lazima aweko mtu. Kama nilivyosema mwanzo kuwa chombo hichi kipo kisasa zaidi, kwa hivyo kimejali usalama zaidi, na nikaanza kukutajia vile vitu vya kuokolea maisha na visaidizi vingine kama hivyo. Vipo vingi sana kikweli, lakini kwa kujali muda na hali ilivyo, tumeenda navyo haraka haraka, tumefika hapa kwenye dispensary. Hii ni dispensary ambayo inatoa huduma kwa abiria, ambayo inaongozwa na mtaalamu maalum ambaye tumemuomba Wizara ya Afya, anakuwemo humu kwa kipindi chote cha safari. Tofauti na meli nyingine ambazo maafisa wa juu ambao wamesoma ile medical care huwa wanatoa huduma ya kwanza kwa ajili ya abiria, lakini hii tumemtoa mtaalamu wa afya maalum kutoka Wizara ya Afya kwa ajili ya kuja kutoa huduma.
Unamaanisha kwamba hapa hupewi tu huduma ya kwanza, ila unaweza ukatibiwa kabisa kama umepata homa ya ghafla.
Unapewa huduma ya kwanza, lakini na ule ushauri ambao unaupata unakusaidia zaidi utapofika ng'ambo au utapofika ufukweni.
Pamoja na ushauri, lakini kuna dawa, kuna sindano.
Kuna dawa, kuna sindano kwa mujibu wa mahitaji ya pale. Tofauti na kama nikikupa huduma ya kwanza mimi. Huyu mtaalamu alikuwa humu anaweza hata sindano, hata drip tu, wapo ambao tunawatia drip, wapo ambao wamewahi kujifungua melini. Kwa hivyo wanatusaidia kwa masuala kama hayo.
Kunakuwa na dokta na manesi na
Yuko mmoja tu. Yuko mmoja, ana wasaidizi wake ni sisi wafanyakazi ambao wengine tuna ile elimu ambayo tumeipata ya medical care ambayo tunaweza kutoa huduma ya kwanza.
lakini pia ni changamoto kwa sababu kama
Kwa hivyo tunakuwa tunamsaidia pale inapohitajika, lakini asilimia kubwa anafanya yeye mwenyewe.
anaposema kwamba meli hii ina vitu muhimu sana, unaweza wewe pia ukaangalia mtazamaji kwamba kama kuna zahanati humu ndani, unaweza ukaumwa ghafla kwa sababu ni safari ya masaa 4, 5 au zaidi. Lakini kama una uhakika kwamba hata kama unapata homa ghafla, kuna watu wanatapika, kuna wajawazito kama anavyosema mtu anaweza kujifungua ghafla, lakini pia unaweza kuona kwamba ni salama zaidi kama kuna hospitali na kuna wataalamu ambao wako hapa hapa tayari wanaweza kukuhudumia. Nafikiri bado ni kitu ambacho ni salama zaidi na kiko kweli kwenye ushindani wa kibiashara, japo wao wako kijamii zaidi. Hii ndio serikali ya Tanzania bwana, bila uhakika bado tutafika tu. Yaani huo uchumi wa kati tunakaribia bado kidogo. Mtazamaji, tulikuwa ndani ya chumba cha kuongozea meli ya MV Mapinduzi, na sasa tunaelekea nje ili tuweze kuona vitu vile ambavyo walikuwa wakiviongea kwamba kuna vitu vya kuweza kuwakomboa kama inatokea ajali, kuna usalama kiasi gani, tutaona abiria walipokaa na vitu vingine vingi tutaenda kushuhudia tukiwa tuko nje. Lakini hapa ni sehemu ambayo mimi mwenyewe kwanza siamini kama nimeweza kuifika leo, lakini kama unavyoona niko sehemu ya kuongozea meli na viongozi wote umeshawafahamu. Usichoke kuangalia kipindi, karibu.
Tunahisi ushindani ni mkubwa kwa sababu kampuni binafsi zinakuwa na harakati nyingi kibiashara, au zinaweza kuendesha harakati nyingi kwenye ushindani wa kibiashara kuliko kampuni za serikali. Sasa hilo tunaomba Viongozi walifikiria au waliangalie ili kutupa msukumo, kwa sababu kwa mfano hii meli yetu ina kila uwezo wa kushindana na hizi meli nyingine. Lakini kwa sababu ya tunasema ya uendeshaji au ya utaratibu wa uendeshaji ndo ambao unatupa sisi kuona hali ya ushindani iko juu kuliko sisi tulivyo. Jambo ambalo ningesema au ningefanya kama ningekuwa na nafasi, basi ningejaribu kutengeneza taratibu za kuiendesha hii meli kibiashara zaidi, pamoja na kuwa natoa huduma, lakini ningejaribu kutengeneza kibiashara ili zile huduma ninazotoa gharama zake zirudi, na kwa maana hiyo nipate faida ya ile huduma ambayo ninatoa kwa wananchi, lakini pia nipate faida ya kuweza kuliendeleza ili shirika ili litoe huduma kwa muda mrefu. Kwa sababu katika kuiendesha meli hii kama sasa hivi tunavyoona, changamoto nyingi zinakuja kwenye kuiendesha kwa sababu ya gharama za kuiendesha na utaratibu wa kiserikali, jinsi ya kama kwa mfano kununua vifaa, kununua mafuta au vifaa kwa ujumla na kampuni nyingine. Kidogo tofauti ile kwetu sisi inatukwaza katika kuiendesha hii meli. Sisi tunaweza kutuchukua kitu ambacho tunaweza labda kununuliwa kwa siku mbili kwa kampuni nyingine, kwa utaratibu wa manunuzi wa kiserikali basi unaweza ukachukua wiki mbili. Sasa mambo yale yanatukwaza sana kwenye kuendesha meli kibiashara. Na kwa maana hiyo, pamoja na uwezo mkubwa wa hii meli kwenda kibiashara, lakini unaiona inasua sua kwa njia fulani, kwa sababu kama hizo za kiushindani wa kibiashara, ukilinganisha kuwa tuna makampuni ambayo yanafanya kazi na sisi au yanafanya biashara katika maeneo haya.
Yanashindana na nyie. Lakini nyie mmesema ndio hivyo kwamba mko kihuduma zaidi na sio kibiashara.
Kikweli tuko kihuduma zaidi, kama unavyoelewa serikali zetu zinavyoangalia wananchi wake, basi tuko kihuduma zaidi. Na hata ukiangalia ile nauli tu, sisi tuna chaji 18,000, wenzetu wana chaji 20,000. Lakini gharama zetu sisi ni kubwa kuliko za wao. Kwa hivyo kwa mifano kama hiyo unakuta kidogo sisi tunapata shida kwenye kuiendesha meli. Hata hivyo tunajitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu na tunashukuru tuna miaka 4 kwa 5 sasa bado tunaenda salama. Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo. Sasa hivi viwanda vipo Pemba, lakini ni viwanja vichache sana, vichache, na katika hivyo vichache nusu yake vinamilikiwa na serikali. Kwa mfano kiwanda cha makonyo na mafuta ya karafuu ambao sasa hivi wameimarisha kidogo, wanatoa mafuta mengi kama ya mchaichai na mengine, na viwanda vidogo vidogo ambapo watu wengine wanaviendeleza. Kwa hivyo vikiendelezwa zaidi vitaleta tija zaidi kwa wale wananchi wa Pemba au kwa wananchi wa Pemba kwa ujumla. Na jengine ni swala ambalo visiwani tunaenda nalo sana, ni swala la utalii. Kama nilivyokuelezeni kuwa Pemba kuna utulivu sana, na wenzetu wanapokuja huku kutalii huwa wanapata utulivu sana. Kwa hivyo wakipata nafasi ya sehemu kama Pemba kukaimarishwa kwa mambo kama ya mahoteli, yapo nasikia kuna ile hoteli ambayo wanasema wana chumba cha chini ya bahari kinatangazwa sana, lakini ni kiko kimoja. Kwa hivyo zikijengwa hoteli kama zile nyingi na watalii nao wengi watahamasika kuja, basi tutakuwa na hali nzuri zaidi kwa wananchi wetu. Isipokuwa tu kwa maoni yangu binafsi, tunapofanya swala la utalii Basi tuwe makini sana kwenye kusimamia zile tamaduni, kwa sababu Pemba inasifiwa sana kwa tamaduni zao kuwa bado wanazo, lakini tunapoingiza wageni kwa maana kwa ya utalii, basi asilimia kubwa tamaduni zinavurugika au zinaharibika. Kwa hivyo tunaposema tunakuza utalii, niombe tu wale wanaohusika wakifanya shughuli kama hizo, basi watilie nguvu masuala ya kudumisha zile tamaduni na mila za wale watu wa Pemba, kwa sababu kwa muda huu ndo zitosababisha watu waende, lakini wakienda baada ya muda zikiharibika, bila shaka na watu watapungua kwenda na tutakuwa tushaharibu jamii. Kwa hivyo tuchague ule utalii ambao utakuwa unalinda zile hali za tamaduni za visiwani inapokwenda, lakini naiona inaendelea.
Tamaduni.
Kwa hivyo kwa miaka 5 kama spidi itaongezwa, basi itakuwa tumepiga hatua kiasi cha kuridhisha kwa miaka ile 5. Kwa hivyo labda niombe kwa tuongeze spidi ili maendeleo pale kisiwani Pemba yazidi kuwepo. Kwa kuongozea, niliposema kuwa mali hafi nyingi zinatoka Pemba, nina maana kwa mfano sisi sasa tumepakia mwani. Mwani ni mali hafi ya viwanda ambayo wanaenda kutengeneza bidhaa kutumia mwani wenzetu. Kwa hivyo kama una kiwanda Pemba ambacho kinaweza kutengeneza bidhaa kwa kutumia mwani, basi ingekuwa urahisi zaidi. Hilo moja. Lakini la pili, twende kwenye viwanda vidogo vidogo vya mambo ya juisi, mambo ya jam, mambo ya matunda na vyakula vya asili vile. Kwa mfano hata muhogo Pemba unazalishwa sana, na nasikia viwanda vya mambo ya pipi wanatumia sana unga wa muhogo na biskuti sana. Kwa hivyo viwanda kama hivyo vikija Pemba au vikitengenezwa Pemba, vikaekezwa Pemba, basi nahisi vitakuwa na tija zaidi, kwa sababu hivi tunavyokuambia humu tumepakia zaidi ya vyakula vya asili ambavyo vinaenda kulisha watu wa Unguja.
Wakati tukiendelea kutembelea ndani ya meli hii, tumebahatika basi kukutana na mmoja wa watalii wa ndani ambaye tumemkuta akiwa anapiga stori mbalimbali na nahodha wa meli, na wamekuwa wakiongelea changamoto na vikwazo vya usafirishaji wa bidhaa katika safari hii ya maendeleo ya viwanda ili kufikia uchumi wa kati kama ilivyo lengo kuu la rais wetu John Pombe Magufuli. Kipindi cha Vibration tukaona si haba basi tukipiga naye story ili kupata maoni yake.
Nilichokiona kwanza kwa meli yenyewe, jambo jema sana kwamba ni meli kubwa, ina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa kama tulivyouona hapo chini. Kuna ndizi, kuna embe, kuna mwani, kuna mpaka na wanyama wamebebwa kule na watu wengi wamebebwa, tumeona. Kwa hivyo nafikiri hii ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kuchangia kwenye swala la uchumi wa viwanda. Lakini kimsingi mimi naona kuna changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza, naona meli ya MV Mapinduzi badala ya kubeba mazao yanayotokana na malighafi, meli inabeba malighafi kutoka Pemba inapeleka Unguja au inapeleka Tanga au inapeleka Dar es Salaam, kitu ambacho nafikiri kina tatizo kuhusiana na uchumi wa viwanda ambao tunataka kuujenga, kwa sababu nikimwelewa rais wa nchi anachoongelea ni kuchakata malighafi ambazo ziko kwa wingi kwenye nchi yetu na kupata mazao yanayotokana na malighafi ili kuongeza bei kwanza, lakini pia na kufanya uchumi wenyewe wa viwanda uwe wa ukweli, kwa sababu katika kuchakata unahitaji pia nguvu za binadamu ambao binadamu watalipwa pesa na tunakuwa tuna pia tengeneza ajira. Kwa hiyo changamoto hii naiona, kwa nini hii meli inabeba malighafi? Kwa nini isibebe mali yenyewe kutoka Pemba, isibebe bidhaa kutoka Pemba?
Bidhaa ambayo imeshatengenezwa.
Lakini nasema hivi pia ninakwenda kwenye changamoto ya pili. Kwa nini Pemba haiwezi sasa kutengeneza hizo bidhaa? Kwa sababu tumeona malighafi zipo, lakini nimeona pia kuna watu wana afya njema na
Labda nikuulize kwamba umeona tatizo ni nini sasa ambao unafikiri linawapelekea wao washindwe kuandaa viwanda, kwa sababu hata kama rais anaongelea viwanda bado yeye hawezi kuja kujenga kiwanda. Unafikiri wana mwamko huo kwamba wakuweza kujitegemea na kuanzisha viwanda vidogo na kutengeneza product?
nilivyoangalia, kwa sababu pia za kihistoria, naona kabisa kwamba kuna mahali kuna kazi haijafanyika, kwa sababu wananchi ni swala la uelewa wa kawaida kwamba kama hii ni fursa kweli ipo, sio kwamba watu wote ni wajinga tu hawawezi kuichukua fursa. Lakini naona kuna tatizo kwenye mamlaka hasa za katikati na za chini. Rais tunaelewa kisiasa na kiutawala na kiongozi ameshaongea sahihi kabisa. Je, watu hawa watahamasika vipi sasa? Mimi kwa siku mbili nilizokaa Pemba sijaona dalili yoyote ya SIDO kwa mfano. Lakini nimeongea na wananchi wa kawaida, wanasema ingekuwa ni msimu wa maembe wangenipa maembe nikabeba niondoke nayo. Na huu ni ukweli wa mwananchi wa kawaida.
Kwamba ni mengi, wanakudhihirishia ni mengi.
Ni mengi ya kutosha kuweza kuchakata
Na walikuambia wangekupa kwa kununua au wangekupa?
bure bure. Anasema sisi watu wema wananipa, lakini kuna kitu kinatakiwa kufanyika, uhamasishaji, uelewa, na kwamba inawezekana kutengeneza juisi. Inawezekana watu wakiona juisi wanaona ni kitu cha ajabu, lakini kinaweza kutengenezwa hapa.
Kwa hiyo kwa kifupi unahisi inachohitajika kikubwa ni elimu.
Elimu na watumishi wa umma kufanya kazi yao, na mashirika ya kijamii yanayopiga propaganda huko mjini kuja huku chini kwa binadamu walioko vijijini, kuwaambia namna gani wanaweza kuboresha maisha yao. Kwa sababu mimi pia ni muumini wa kawaida kusema kwamba maendeleo kila mtu lazima yaletwe na mtu mwenyewe, lakini nahitaji labda watu wanahitaji kueleweshwa ili wajitegemee. Mimi nafikiri serikali ina kazi ya kufanya, kwa sababu kama wananchi wasipoeleweshwa, wananchi walikuwepo kabla uhuru haujakuwepo. Uhuru umekuja, wananchi bado wapo. Sasa kazi ya kuwaelewesha wananchi kwamba si kazi ya serikali kuja kuwalisha, ni pia ni kazi ya serikali kuwaelewesha kwamba mtajitegemea, na namna ya kujitegemea ni huku huku mlipo. Sio serikali kuleta, wao wafanye wenyewe, wajiendeleze kwa manufaa yao wenyewe.
Mtazamaji, najua utakuwa umenufaika sana na kipindi cha Vibration Viwandani ambacho kinaongelea masuala ya viwanda. Masuala ya viwanda wewe mwenyewe umejionea kwamba na umegundua meli hii ya MV Mapinduzi ina umuhimu gani basi na pia ina mchango gani katika swala zima la viwanda. Ina maana wasafiri wamesafirisha bidhaa kutoka Pemba na zinaenda Unguja kuhudumia watu wengine. Lakini pia Pemba kama ulivyoambiwa wana uwezo wa kuandaa viwanda vingi na kuwa sasa wanasafirisha vitu ambavyo viko kwenye product kamili kwa ajili ya kupeleka Pemba. Lakini masuala yote ambayo tunaongea bado yanategemea usafiri wa meli. Na usafiri wa meli ambao ni bora zaidi kwa Zanzibar sasa hivi ni MV Mapinduzi kama ulivyoiona, kwa ushirikiano wa serikali zetu, marais wetu wote wawili wamekiona hichi kitu ni kitu chema kulingana na masuala ya viwanda jinsi yanavyoendelea. Mimi naamini tutafikia tu uchumi wa kati kwa mapambano kama haya, lakini nisiongee sana, nafikiri tuagane na mgeni wetu, na najua natamani bado kumuuliza maswali mengi kwa sababu kwenye meli sio wote wamebahatika kuingia. Mimi mwenyewe naona ni mara ya kwanza nimebahatika kuingia kwenye hii meli, kwa hiyo nashukuru sana.